Mwakilishi wa kina mama gatuzi la Isiolo Bi Mumina Bonaya ameongoza zoezi la kufunguliwa kwa kisima cha maji katika eneo la Yaqbarsadi, mradi ambao umefanikishwa kufuatia ombi aliyotuma kwa Mustaqabali Charity Organization wenye upate ufadhili wao kutoka kwa serikali ya UAE. Mwakilishi wa kina mama akisifia mradi huu akisema utamalizia wananchi changamoto pamoja na mahangaiko ya miaka mingi, huku akitoa shukrani tele kwa shirika hilo.
Leo nimetembelea watu ya Kachuru, Yaqbarsadi na wamama wa Gotu wale wako hapa. Activities ni mbili. Kuna mambo ya hii borehole niliomba watu wa Mustakabali Charity Organization. This is an Islamic organization that gets support from UAE government. So I'm glad the borehole is complete now in use. Our mothers here are getting clean water. That's a very good thing. It's a milestone. It's a burden off their back. And I'm happy about that. And we thank Mustakabali Organization for that. Mimi na Sheikh tulipatana kwa mambo ya kheri. Tulikuwa tunachangia ndugu yetu ambaye alikuwa mgonjwa sana. Unajua ndugu yetu mwingine anaitwa Salatilo Utuka. Adagetamo mchango isa hesa walagar. Tagetu. Isiolo mchango gadum. Sheikh, mimi nawaambia tulipatana kwa mchango wa ndugu yetu Salajilo. Sasa Sheikh akatu challenge akasema mimi nitawashinda kutoa pesa. Mimi naye nikamwambia hutatushinda, tutashindana hapa. Tunaona hiyo kwa ni ile mambo Mungu anataka kusaidia mgonjwa. Sasa tukashindana kidogo, akanishinda, mimi naye nikamshinda baadaye. Baada ya hapo akaniambia mimi vile ulikuja hapo kuchangia ndugu yetu ambaye pia ni ndugu yake, Sheikh ni mtu wa Kisumu. Akasema mimi nataka kusaidia watu wenu kuwachangia, I mean kuwawekea maji. So akaniambia hebu nipatie sehemu moja ambaye unataka maji iwekwe haraka. Mimi nikamwambia jameni, watu wa Yaqbarsadi wako na shida ya maji, wacha tuwawekee kwanza. Sheikh, tunakushukuru sana, haukuchukua muda hata hukumaliza mwezi moja, tayari ndio hii maji bash bash, sio gammatanii bisaan barbaadu yaatanii Sheikh illee du'aa tochaaf
Amiin inshallah.
akkasii nini ama le fula warina gargaarullee fudhatan callaa nini wanatembea sehemu nyingi kusaidia. Hata saa hii nimemwelezea shida ya watu wa Kachuru, ameniambia ataona vile atafanya. Wali Kachuru lero mtanu hebane nanu shida bisani kam nanu nje itime wana jedheni musajid keessaa qotii fi jedheen sawa naan jedhe. Warri keenya kaawuntii illee tokkollee nalaatti namne ta'ee jaanjahan. Chief Officer Godana ka agriculture kan.
Godana kazi ya maana.
Arroja waan agriculture ka dhibirra qabaatan jirte isaatima. Chief Officer keenya bisaanii Abdullahi Maame Bonaya kan.
Karibu machine.
Mashiinii kun hojja gadi weessina mirraa maata amni ufiitiin argee waan cufirra hubata hojjanni ammaata nami sadii midhaaseenu. Yoo akkasii fulaa isan dhibirra qabda yalakkise. Warra leenkota nu haasa'ee warri kun hawwanteenna obboleeyyan teenna. Dhannee waa warri irra dhageenne waan qabnu kennineefi waliin gammannee akkasii bira yaanaa jedhu. Duuba akkasii aduulleen guddoo baati. Nami gadi fula isa taa'ullee qabu ammoo kiitilee lafaan ba'e. Amte seeffannee haasaa hennaa dabarree waan qoodan qoodannee eebbifannee sagalee nyaannee gargar gala. Akkanaanini.
Tutam.
Sheikh, watu wa hapa wamekushukuru sana. Wameshukuru hii organization yenu ya Mustakabali. Wamesema mumewakumbuka wakati walikuwa na shida kubwa na mumefanya wapate maji. Na unajua maji ni uhai. So wao wanafurahia na wamesema watakufanyia dua na wameshukuru hiyo organization. Upeleke ujumbe yao kule, waambie watu wa Yaqbarsadi wamesema shukran mara 100.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نحن هنا في هذه القرية لافتتاح المشروع بئر ارتوازي بتمويل فاعل خير. نسأل الله عز وجل أن يجزي الخير المتبرعين ويجعل ذلك في ميزان الحسنات، كما نسأل سبحانه وتعالى يتقبل. طبعا كما تشاهدون هذه الماء، نسأل الله عز وجل يتقبل. طبعا كل هؤلاء أهل القرية.
نسأل الله عز وجل أن يتقبل المحسنين إحسانهم، وصلى الله وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين.
Maji tele Mumina tosha ila.
Nimemaliza kwa
Uta.
The rest tutaongelea pale basi.
Check, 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 one, two. Haya, Sheikh.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.